Haki na utakatifu sio kitu unachokifanya. Haki na utakatifu ni asili, nature. Upati haki kwa sababu umefanya ABCD, na upati utakatifu kwa sababu umefanya ABCD. Haki pamoja na utakatifu vyote ni asili, na vyote ni asili ya Mungu ambavyo umepewa kwa sababu uko ndani ya Kristo. Kwa sababu Mungu ndiye aliyekuumba, amekuumba wewe, ni kazi ya mikono yake, amekuumba sawa sawa na mfano wake, akatia ndani mwako asili ya haki na utakatifu wa kweli. Ili nini? Ili uweze kutenda kazi njema ambazo amekwisha kuziandaa kabla kuwekwa misingi ya Mungu, ama tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mpo? Ama mpo? Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni kazi ya mikono ya Mungu. Nimeumbwa ndani ya Kristo Yesu sawa sawa na mfano wake Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Ni sawa? Ama si sawa? Si tukikuchukua wewe tukakuweka hapa. Sawa? Tunamchukua Mungu Baba tunamweka hapa. Tunamchukua Yesu Kristo Mungu Mwana tunamweka hapa. Tunamchukua Roho Mtakatifu tunamweka hapa. Alafu tunakuchukua na wewe tunakuweka hapa. Alafu tunakuja tunaambia Ibilisi, okay, hebu chagua mwanadamu ni nani pale? Haoni. Hebu mtafute Mungu Mwana ni nani pale? Kwa sababu gani? Mnafanana wote, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu na wewe mwenyewe. Kwa sababu wewe umeumbwa sawa sawa na mfano wake Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Siku moja nilikuwa nimekaa, Roho akaniambia, laiti ungejua kiumbe kipya anavyofanana. Akaniambia Ibilisi hajawahi kukutana. Ninapozungumzia kiumbe kipya, anaposema mpya, mpya, anafaa ukavikwa utu mpya. That neno upya, kuna maneno mawili ya Kigiriki. Kuna moja niosi, ni mpya kwa maana ya kwamba umetoka kwenye nani, kwenye naita nini masimu yenu haya, labda iPhone nini 12 umeenda kwenye iPhone kuna 13 ama ni 14? 13 ama 12 ukaenda kwenye 15. Hiyo ni neos, ni mpya. Lakini kuna kitu kile kinaitwa kainos. Kainos maana yake ni mpya ambayo haijawahi kuwepo kabisa. Kwa hiyo wewe anaposema umekuwa kiumbe kipya, anatumia neno kainos, kwamba wewe ni kiumbe ambaye hujawahi kuexist before. Yaani hujawahi, ni mpya, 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 mpya. Akaniambia jinsi ambavyo malaika wakikuangalia na mapepo wakikuangalia hawajawahi kuona, yani hawajawahi malaika wenyewe wanachanganyikiwa, hawajawahi kuona kitu cha namna. Yani ndio anasema wewe ni kazi ya mikono. Nadhani kwenye NLT New Living Translation anasema you are God's masterpiece. Oh yeah. Masterpiece. Unajua maana ya masterpiece? Sema sasa ndio hivyo, tuko Bongo, tunaendelea. Sasa ule mstari wa 23 nataka nikusomee kwenye NIV. Kumbuka tunazungumzia habari ya ufalme. Nataka kuonyesha wewe ni mfalme wa namna gani. Mnanielewa ninachozungumza? Na maana mstari wa 23 kwenye NIV, New International Version, anasema to be made new in the attitude of your minds. Kwa hiyo anasema kufanywa upya katika nia ya roho zenu. Tafsiri sahihi ni kwamba anasema unatakiwa ufanywe upya katika attitude of your mind. Imeita nini? Attitude of your mind. Yaani okay, anachosema, ngoja nitumie tu lugha sio nzuri sana lakini itasaidia. Anasema kwamba unatakiwa uwe jeuri kwa sababu ya utu wako mpya. Kwamba utu wako mpya ubadilishe namna ambavyo, unajua kuna watu leo hii mpaka leo hii bado wanaogopa mapepo, wanaogopa majini, wanaogopa mapepo. Wakisikia pepo linafanya, usitoke hapa. You see? Zamani kabla sijajua mimi ni nani, na mimi nilikuwa naogopa. Tena nikisikia mtu anafukuzwa pepo, toka katika jina la Yesu, nachukua Biblia nakaa kwenye kifua. Nazuia sija kanyingie. Kwa sababu nilikuwa sijui mimi ni nani.
Lakini baada ya kujua kuwa mimi ni nani, wakati watu wanakimbia sasa nini, kuna ibilisi wanakimbilia hivi, mimi nakimbilia kwa ibilisi. Kwa sababu gani? I know who I am, kwamba mimi nimeumbwa sawa sawa na mfano wake Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Wangapi wanaelewa? Kuna kajeuri fulani nakapata ka attitude kajeuri. Sizungumzii kajeuri kabaya, kajeuri fulani unajua? Eh? Okay, wewe mwenyewe unajua ukiwa hauna hela na ukiwa na hela nyingi. Wangapi wanajua katabia huwa kuna kanani fulani? Si ndio? Ukipita sehemu wanachoma nyama kama uko na mtu ndio unaongeza na sauti na story yani. Basi yeye anakuambia kajosea kwa sababu hutaki angalie huko. Especially kama huyo mtu anakutegemea. Maana yake anaanza akasema wanachoma nyama hapa. Ni sawa? Kama unazo. Alafu ukasikia shwa ukipita vipi ungependa nyama? Wangapi wana wangapi wanajua kuna kajeuri, kuna ka attitude fulani wangapi wananielewa ninachokizungumza? Unanielewa? Tuko sawa? Kwa hiyo anazungumza anasema kwa sababu ya wewe kwamba wewe ni kazi ya mikono ya Mungu, uliumbwa sawa sawa na mfano sura yake Mungu katika haki na utakatifu wa kweli, inatakiwa kutengenezea kajeuri kapya. Yaani ukimwangalia ibilisi, ukaangalia changamoto ulizonazo, yani come on. Ni sawa? Ama si sawa? Tumeenda vizuri mpaka hapo, eh? Kwa hiyo wewe ni mfalme ambaye unatokana na kazi ya mikono ya Mungu, mfalme ambaye unafanana na Mungu katika haki na utakatifu. Sema mimi ni mfalme ninayefanana na Mungu katika haki na utakatifu. Hey, umeshawahi kujiuliza kwa nini kila ukisoma watu wote waliofunguliwa macho whatever wakapata maono wakapata whatever wakafika mbinguni kwenye kiti cha enzi wanasikia mtakatifu mtakatifu mtakatifu? Eh? Mmewahi kusikia? Hamjawahi kusoma kwenye kitabu cha Ufunuo? Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Kile wanachokiona ule mtakatifu, mtakatifu ndio umefanywa hivyo. Haki na utakatifu wa kweli, haki na utakatifu wa kweli. Haki. Unaona? Oh. Bwana Yesu anatokeza, anatembea, mapepo pia kile, tuna nini nawe? Tunakujua wewe nani, mtakatifu wa Mungu. Kwa nini nakueleza nimepiga kambi muda wote? Kwa sababu si uumbaji hautii sana kauli zako, lakini wanasukumwa zaidi na wewe ni nani. Unanielewa? Ama hujanielewa? Si. Okay. Nishawapigia story moja naeleza kitu. Mwaka 2011 tuko Msumbiji, mji unaitwa Pemba. Alafu tulikuwa tunalala kwenye ofisi, ndo tunalala hapo na tunahudumia watu hapo. Kwa hiyo mkutano umefanyika wa nje, kwa amemwachia enzio ni mwinjilisti Masaki, sio mwinjilisti amepanda cheo ni Prophet Masaki. Kwa hiyo anahubiri kule nje. Kwa hiyo baadaye wamemaliza jioni, mimi niko ndani, wakaja. Niko na mtumishi Munuo pia. Kwa hiyo tuko watatu. Kwa hiyo wakaja na watu ambao wanahitaji huduma. Mmoja akawa amesimama na Masaki, mwingine amesimama na Munuo, chumba ni kikubwa kidogo. Alafu mwingine amekuja amesimama na mimi. Alafu kuna mwingine amekaa kwenye kiti mlangoni anasubiria mmoja yoyote atakayemaliza amhudumie. Kwa hiyo kuna watu wangapi wanahitaji kuhudumiwa? Wanne. Kwa hiyo wameingia pale, kwa mtumishi ana hoja ya kwake, mtumishi Munuo ana hoja ya kwake, na mimi niko kwenye kona na hoja ya kwangu, alafu na mama amekaa. Kwa hiyo wakati nazungumza na huyu binti akanielezea tatizo alilonalo. Kwa hiyo nikaamua kufukuza kilichokuwa ndani yake. Kwa hiyo nikasema katika jina la Yesu Kristo, out. Unajua kilichotokea? Wote wakapiga chini. Aliyekuwa anahudumia na Masaki akapiga chini, aliyekuwa anahudumia na Munuo akapiga chini, yule aliyekuwa anamhudumia akapiga chini, yule aliyekuwa amekaa mlangoni akapiga chini, mapepo akatoka. Kwa mapepo walivyosikia ile walitoka. Sikuwa nazungumza na wale, nilikuwa nazungumza na huyu. Hamjanielewa bado. Nirudie tena. Ama hamjanielewa? Nilikuwa nazungumza na huyu, lakini kwa sababu ya mimi ni nani ndani ya Kristo Yesu, amri ilivyotoka hawakusubiri wajue kama ni mimi ama sio mimi. Ni mwendo.
Kwamba kuna mfalme ameongea hapa ambaye anafanana na Mungu. Tumesikia sauti ya Mungu hapa, amesema out. Kwa hiyo inakuja kuja ama haikuji? Muda umetuishia. Bado tuna dakika chache. Mnaniruhusu tuongeze dakika chache hii tumalizie utangulizi. Leo ni utangulizi tu. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni mfalme, nimeumbwa sawa sawa na mfano wake Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Ninatawala pamoja na Kristo. Nafasi yangu ni mkono wa kuume wa Mungu Baba. Tuko sawa ama tuko sawa? Sasa nataka nikupeleke kwenye Agano la Kale kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tukaone jinsi ambavyo mamlaka ya mfalme inafanya kazi. Ni sawa? Kumbuka nilikwambiaga pata ufunuo katika Agano Jipya, alafu nenda katika Agano la Kale ukaangalie huo ufunuo ulioupata katika Agano Jipya unatendaje kazi katika damu na nyama. Maanake huku ni rohoni. Ndio wengine majaribu kama sema mbona sijioni. Wengine wanajaribu kujisingizia kama yeye ni mwenye haki ama mtakatifu. Ha? Tuanze na Mhubiri 8 kwanza. Haleluya. Sema mimi ni mfalme, nimeumbwa na Mungu ili nitawale vitu vyote kwa niaba yake. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanatimizwa hapa duniani kama ilivyo kule mbinguni. Nimwambia muende wapi? Mhubiri Mhubiri 8:4. Sikia anavyosema. Sasa SUV anasema hivi: kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu, naye ni nani awezaye kumwambia huyo wafanya nini? Kwa hiyo anasema wewe mfalme ukishazungumza hamna anaweza kuuliza kwa nini umesema hivyo? Kwa nini unafanya hivyo? Ni sawa? Ama si sawa? Sikia kwenye neno anavyosema, tafsiri ya neno. Kwa kuwa neno la mfalme ndilo lenye mamlaka ya mwisho, nani awezaye kumwambia je wafanya nini? Je, wewe unafanya nini? Sema neno la mfalme ndilo lenye mamlaka ya mwisho. Mimi ni mfalme, neno langu ndilo lenye mamlaka ya mwisho hapa duniani. Neno la mfalme ndio lenye mamlaka ya mwisho. Nimeumbwa na Mungu kuwa mfalme sawa sawa na mfano wake katika haki na utakatifu wa kweli. Hivyo neno langu ndo lenye mamlaka ya mwisho hapa duniani. Nikisema mimi, hakuna anayeweza kuuliza kwa nini nimesema hivyo. Mnanisikia kweli? Si hai. Kwa lugha nyingine Mungu amekufanya mfalme, akakupa ufalme unaotawala vitu vyote ili nini? Neno lako ndio lio nini? Lenye mamlaka ya mwisho. Amuelewe? Si mbele ya macho ya Mungu ni kwamba neno lako wewe lina mamlaka ya mwisho. Ndio maana Bwana Yesu akasema, sikiliza Petro, nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, utakalolifungulia litakuwa limefunguliwa. Kwa hiyo wewe ukisema sisi mbingu tutafuata. Wewe ukisema na iwe itakuwa. Ukisema hapana maana yake ni hapana. Mbona kama hamtaki? Hivi kwa wale wanaokujaga katikati ya wiki, hatukusimama hapa tukakataa mikataba fulani fulani iliyokuwa inaingiwa na serikali na tukasema haitaenda bungeni kwa maana ya kwamba sheria nyingine ilikuwa inataka kupitishwa sheria, wangapi wakumbuka? Na zikaondolewa. Ni sawa? Wewe una uwezo wa kumuingiza mtu kwenye madaraka na una uwezo wa kumtoa. Yaani ukipiga mara 3 4 mtaani kwenu, mtendaji, Mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wajumbe lazima wakae vizuri na wewe. Ni sawa? Kwa sababu anajua ukizungumza kauli yako wewe. Okay. Wengine hawaelewi. Kwa wale walikuwepo katikati ya wiki, tuliangalia mfano wa Elia na mfalme Ahabu. Wangapi nakumbuka? Ahabu alikuwa ni mfalme, ni sawa? Alafu siku moja Elia akatokeza alipotokeza, anajua mwenyewe alipoamkia. Akasema, Ahabu, kuanzia leo mvua haitanyesha isipokuwa kwa neno langu. Akageuka akaondoka zake. Mvua ikakata miaka 3.5. Swali, kati ya Ahabu na Elia, nani alikuwa mfalme wa kweli juu ya taifa la Israeli? Imagine na wewe ukijitambua kwamba kauli yako. Alafu sio kwa sababu wewe umejifanya hivyo, ni Mungu mwenyewe kwa kupenda kwake mwenyewe, kwa utashi wake mwenyewe, kwa damu ya thamani ya mwanae mpendwa amekufanya nini? Mfalme. Akakupa ufalme unaotawala vitu vyote, ili kauli yako iwe ndio yenye mamlaka ya mwisho. Mbona anasikia? Kwa hiyo anasema kwa kuwa neno la mfalme ndilo lenye mamlaka ya mwisho, nani awezaye kumwambia je, wewe unafanya nini? Unajua alivyosema nani? Unaelewa maana ya nani? Eh? Unaelewa maana ya nani? Yaani alivyosema nani hapo maana yake ni kwamba hata Mungu mwenyewe akwambie unasema nini. Watu hawataki tena. Yaani hata Mungu mwenyewe aingilie. Sasa shida itakuja kama umeamua kutamka kinyume na mapenzi yake, atadili na wewe huko mbele. Lakini kwa habari ya hiyo kauli anatekeleza. Musa, nenda kaongee na mwamba maji yatoke. Nyie mnanivuruga vuruga kila siku, sasa mnataka maji haya. Mwamba nye! Maji yalitoka ya kutoka. Alafu baadaye Mungu akamwita chemba, njoo. Ni sawa? Kauli yake Mungu hakuiquestion kwamba kwa nini umefanya, akatekeleza mbele ya watu. Alafu baadaye akamwambia Musa, huna adabu. Mimi nimekwambia ukazungumze, wewe umeenda umepiga, sasa uingii. Lakini kwamba kwa mbele ya watu atafanya. Na ndio hiyo inadanganya watumishi wengi kwamba ukikamata koti langu, Mungu amesema ukitoa milioni 5 ukishika koti langu utapata upako. Alafu mtu anatoa milioni 5 anashika koti anaanguka. Sasa unaona inafanya kazi. Atatimiza kauli yako. Sasa huko mkirudi wapi? Chemba. Anakuja anasema mwanangu ni hivi. Wangapi wanaelewa? Kwa hiyo amekufanya uwe mfalme, kwa hiyo kauli yako ni ya mwisho, hata yeye mwenyewe haingilii. Hichi ndio kitu ambacho hata hawaelewi. Ngoja nikwambie, twende kwa mtu kama Adolf Hitler. Alikuwa ni muuaji. Unadhani Mungu alikuwa haoni? Lakini hakuweza kuingilia kwa sababu alikuwa ndio mwenye mamlaka. Unadhani hakudili naye baadaye? Sasa Ibilisi anakudanganya ukisema tutakataliwa. No, hakuna. Hakuna. Mungu hazuii kauli yako, wala Ibilisi hazuii kauli yako, hakuna kuzuia kauli yako. Kwani wewe ndio una mamlaka ya mwisho? Sasa ni vyema ukajua mamlaka hii kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kama hicho kitu kinakubaliana na mapenzi ya Mungu, relax. Hata kama hakikubaliani, jiandae kwenye chemba kwamba atatekeleza hapo, alafu kirudi kule. Lakini kwamba eti hatafanyia kazi hiyo, no. Huu ufalme umepewa utende kazi kwa nini? Kuunga mkono kauli yako. Sema mimi ni kazi ya mikono ya Mungu. Nimeumbwa niwe mfalme. Nimeumbwa sawa sawa na mfano wake Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpo ama mpo? Mpo ama mpo? Imagine ukikubaliana na haya mambo ukaanza kuyafanyia kazi. Ha? Yuko malkia mmoja alikuwa wa Scotland. Walikuwa wanamuita Bloody Mary.
Mama alikuwa ni jeuri hujawahi kuona. Alikuwa ni muuaji hujawahi kuona. Alikuwa anatesa watu hujawahi kumuona. Alafu alikuwepo mtumishi mmoja anaitwa John Knox. John Knox alikuwa anasifika kwa maombi yake. Alikuwa anajua kuomba. Alafu ilikuwa kila siku anapita mbele ya kasri la mfalme, ana farasi. Anasema, "Woman, repent or you die." Tubu ama nakufa. Biblia, watu, historia inaonyesha alipokuwa akija na farasi, malkia alikuwa anakimbia, anaenda anajificha chumbani, wakati mwingine chini ya mvungu. Ikabidi siku moja wamuulize, mbona unamuogopa sana huyu? Akasema, naogopa maombi ya John Knox kuliko majeshi ya nchi tatu tofauti yakijiunga pamoja. Alivyokataaga kugeuka, John Knox akaambia enough is enough. Unajua yule mama akapinduliwa akakamatwa, alafu alikuwa na nywele zake kama unajua kama nywele zilizopakwa inakuwa nyekundu, ndio nywele zake zilivyokuwa. Alivyoambiwa kesho yake anakatwa kichwa, ameambiwa jioni, walivyokuja asubuhi nywele zote zimekuwa nyeupe mvi. Mmeshafika Esther 8? Hamjafika Esther 8? Sema mimi ni kazi ya mikono ya Mungu. Nimeumbwa katika Kristo Yesu, sawa sawa na sura yake Mungu, katika haki na utakatifu wa kweli. Kauli yangu ni ya mwisho, kwa sababu mimi ni mfalme. Nimepewa ufalme unaotawala vitu vyote. Maneno yangu sio ya kawaida, kwa sababu maneno yangu ni maneno ya mfalme, mfalme anayetawala vitu vyote. Come on. Ni sawa? Mmefika Esther 8? Twende mstari wa 8. Sasa okay. Tusikilizane kwa wale ambao hamjawahi kusoma Biblia ama hamsomagi. Una mfalme au mnamtaja ni Auserati Kiswahili mnamtaja? Asuero. Ahasuero. Una mfalme anaitwa Ahasuero. Ahasuero, Wayahudi walikuwa ni watumwa wamepelekwa katika ufalme wake. Alafu una jamaa anaitwa nini? Alikuwa anaitwa Anani? Kiswahili inaitwa Haman. Haman. Haman anachukia Wayahudi. Kwa hiyo siku moja akaenda kwa mfalme akamwambia mfalme, hebu tengeneza tamko kwamba Wayahudi wote wanataka kupindua, wanataka kukuua, wauawe. Kwa hiyo mfalme akatengeneza tamko kwa jina lake, ikaandikwa, akapiga na muhuri. Na nachotaka kuonyesha ni kwamba tamko la mfalme likitolewa hakuna anayeweza kugeuza. Tuko sawa? Sasa baadaye of course mfalme akaja akajua ukweli kupitia Mordekai, na Esther akaenda akamueleza, Hamani akauawa. Alafu sasa nataka sikiliza anavyowaambia. Twende Esther 8. Sawa? Anasema tuanze mstari wa 7. Mfalme Ahasuero akawaambia Malkia Esther na Mordekai Myahudi kusema, tazama nimekwisha kumpa Esther nyumba yake Hamani, naye mwenyewe wamekwisha kumtundika juu ya mti kwa sababu aliwatia mikono Wayahudi. 8. Basi waandikieni Wayahudi pia vyovyote mpendavyo kwa jina la mfalme. Umesikia hiyo? Tengenezeni waraka muandikie Wayahudi vyovyote mpendavyo kwa jina la mfalme. Mkatie muhuri kwa pete ya mfalme, kwa kuwa andiko lililoandikwa kwa jina la mfalme na kutiwa muhuri kwa pete ya mfalme hakuna awezaye kulitangua. Ni sawa ama si sawa? Kwa lugha nyingine anasema kwa kuwa tamko lililotolewa kwa jina la mfalme na likathibitishwa kwa muhuri wa mfalme, hakuna anayeweza kulitangua hilo tamko. Kwa hiyo Bwana Yesu anakuja anasema, sikiliza, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani na kuzimu, basi enendeni katika jina langu. Kwa hiyo unavyozungumza, maana yake unazungumza katika jina la mfalme. Na hilo tamko, kwa kuwa umetamka katika jina la mfalme, linakuwa ni tamko la mfalme.
Unasema vipi kuhusu muhuri? Ukisoma Waefeso 1:14 na Waefeso 4:30 na Wakorinto wa kwanza nadhani 1:22, inasema kwamba Roho Mtakatifu ndio muhuri tuliopewa. Kwa hiyo Biblia inaonyesha kwamba kwenye Matendo ya Mitume mlango wa kwanza, baada ya Bwana Yesu kufufuka, anasema akisha kuwaagiza katika Roho Mtakatifu. Ina maana kila neno lako linalotoka ni neno, neno lako linalotoka ni uzima, tena nini? Ni roho. Kwa hiyo ina maana unaposema katika jina la Yesu Kristo, hayo unayoyatamka yanatoka yakiwa yamevikwa nguvu za Roho Mtakatifu, muhuri. Na kwa kuwa umetamka katika jina la Yesu Kristo, hakuna kinyamkera yoyote anayeweza kutangua ama anayeweza kukaidi.